Anasema, "Hi Dora, naitwa Sadik Kidumba. Nakupenda sana the way unavyoongea, the way unavyo act, unavyo behave. I like you so much." Na amesema nikwambie umpe salamu Jennifer Kyaka, pia anampenda katika movie cause wewe na yeye hamna skendo.
Yeah, well, thank you.
Unahisi kwa nini watu wengi wa kwenye movie wanahusishwa na skendo? Huwa mkikaa huko kwenye kambi kuna vitendo vinaendelea tofauti au?
Skendo zipo na sio kila msanii ana akili sawa na yako. Kwa hiyo hivyo vitu vipo na sio vizuri, kwa sababu pia mnawapa shida mashabiki. Unatakiwa tu, yani uishi tu maisha yako, yani usifanye vitu ambavyo ukaonekana kama huyu mbona bila hivi vitu hawezi kwenda. Kwa hiyo mimi naona kama ni kitu ambacho tunatakiwa tukipinge sana. Bila skendo vitu haviendi. Unaona mitandao siku hizi mtu anataka awe star, kwa anafanya kitukio kimoja basi.
Tena bila kutarajia.
Yeah, kwa mimi naona hivi vitu sio vizuri.
Jonia Jinatus anasema nikuulize, unapenda mwanaume wa aina gani na mwanaume wako ni wa aina gani?
Mimi mwanaume yeyote ambaye napenda vigezo vyangu mimi kutoka kwake. Sitaki niseme ni mweusi alafu nikaja nikapata mwanaume sahihi mweupe nikamwacha. Kwa hiyo mimi mwanaume yeyote ambaye nitampenda mimi na anipende. Basi.
Na muda kama huu kuna kuwaga A to Z ambayo inaisha saa 5, alafu saa 5 mpaka saa 5:30 inakuwa ni chumbani.
Okay.
Ni vitu gani ambavyo ukiwa chumbani kwako unaona lazima kwanza viwepo? Nataka tuanze kwanza kuzungumzia chumba chako. Chumba chako kina thamani ya kiasi gani? Last time amefanya interview na Durvani, alisema ana kitanda alichonunua milioni 4. Ya wewe, how much kitanda chako kina cost na ni vitu gani ambavyo chumbani kwako lazima uwe navyo?
Kitanda changu ni cha kawaida. Hata Mungu wangu, nisemeje? Ni cha kawaida lakini ni very classy, ambacho mimi mwenyewe nasema yes, nikichoka huko nakuja napumzika. Siwezi
Ambacho kina thamani ya shilingi ngapi? Kinapita milioni 4.
Sijui.
Kinaweza kikapita.
Maybe.
Okay. What's so special kwenye hicho kitanda mpaka kiwe na bei ghali hivyo, au ulinunua tu sehemu expensive?
Mi hata kutaja hizo bei kusema kitanda yani ni cha kawaida. Ila tu ni kitanda ambacho nikirudi nyumbani napumzika.
Okay.
Yeah, unatoka una kazini una stress na nini, ufika nyumbani upumzike.
Na ni kitu gani kingine ambacho kiko chumbani kwako ambacho you really love, yani ukifika, yani you can actually relax yourself?
Napenda music ndani. Red light.
Okay. So any romantic.
Sio mwanga mweupe kama hivi.
Okay, just they can switch ukitaka. Sema kwa sababu people lazima wakuone. Na unaishi na mwanaume wako?
No.
Mnaishi separately?
Niko mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Na unaishi wewe na dada labda au kuna ndugu?
No, mimi mwenyewe tuna kazi.
Na dada wa kazi. Okay. Na kuna vitu vingi sana ambavyo I'm sure kwenye chumba chako vipo. Kwanza, your bathroom imekuwa connected na chumba au ile ni master bedroom wanaita.
Yeah. Yes.
Iko hivyo.
Yeah.
Una ile bathtub ambayo unaweza ukalala hivi ukiwa unaoga.
Ndio.
Nice, I love that. Kwa kazi yako you need to relax, huh?
Yeah. Of course.
Kabisa. Na kuna muziki labda.
Yeah. Kama kawaida.
Kwa hiyo unaweka Bluetooth, tada.
Lazima. Na kila kitu ya.
Ni nyimbo gani ambazo huwa unakuwa unasikiliza ukiwa chumbani kwako unaoga kwenye lile bafu?
Napenda sana za wow, nataka kumsahau.
Za nje au za Tanzania?
Za mara nyingi za nje. Celine Dion kuna nyimbo zake nzuri. Kuna gosh. Nimesahau.
Lakini your top 3 artists wa ndani na nje ya nchi ni wapi ambao lazima wasikilize ukiwa unaoga?
Mimi naweza nikaweka hata album nzima tu. Yaani nikaisikiza tu mwanzo mwisho.
Unapenda nyimbo za taratibu, za taratibu?
Za taratibu, inategemea na muda. Lakini usiku napenda sana za taratibu. Yeah.
Nice.
Yeah.
Na huwa unalala muda gani labda?
Inategemea. Kazi yangu kuna muda unarudi saa 9, kuna muda unarudi saa 10. Yaani inategemea.
Nice. Unalalaga masaa 8 au inakuwa chini ya 8?
Inategemea.
Inategemea.
Yeah.
Alright. Mara mwisho kwenda kupima HIV ilikuwa ni lini?
Mara mwisho miezi miwili ishapita.
Yeah, imepita. Na ulikutwaje labda?
Niko sawa.
Uko sawa eh? Kwa kijana ambaye anataka kwenda kucheck afya yake anaogopa.
Asiogope. Hamna kitu kizuri kama kucheki afya yako. Kwa sababu watu wanakufa tu ghafla.
Magonjwa mengi. Kuna magonjwa homa ya ini, si nini, all this.
Yes, kwa hiyo mtu acheke afya yake. Watu wanawaza tu ukimwi kwa sababu wameelekeza sana ngono. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Kwa kweli. Kwa hiyo kila baada ya muda gani huwa unacheck afya yako?
Watu akacheke afya zao.
Miezi miwili miwili au mitatu?
Miwili miwili.
Miwili miwili.
Yes.
Maswali yanaendelea guys, ulizeni maswali na mimi naunganisha kwangu mume ili tuwape room pia ya watu kuuliza. Anasema anaitwa Ephraim Katabi, anatokea Kigogo Fresh. Anasema unatumia usafiri gani binafsi au una drive mwenyewe?
Siwezi kudrive jamani.
Kwa nini?
Siwezi.
Unaogopa?
Kwanza nitasimamishwa kila mahali.
Pole. Kwa hiyo gari ni yako, una driver?
No.
Unatumia usafiri wa kawaida?
Yes. Wa kampuni.
Kama oh, nice. So you have kitu cha maana pia.
Yeah.
Maana kuonekana onekana sana za celebrity pia haijakaa vizuri.
Yeah.
Anasema anakubali sana na kupenda sana sana sana. Ni maendeleo gani amefanya toka awe maarufu? Maana watu wengi maarufu ni maonyesho tu mtandaoni. At least akituambia atatunyanyua na wengine. Ameuliza, anaitwa Vicious.
Mafanikio ni mengi sana. Mimi sio mtu ambaye wanataja vitu kama watu hawajanisoma. Lakini pia mimi sio mtu ambaye naweza nikafeki mtandaoni, kwa sababu naweza nikaonyesha labda uone na kitunguu alafu nikifika nyumbani sina. Sio maisha yangu. Lakini kufanya kazi inalipa. Hicho tu ndio kikubwa ambacho naweza nikamwambia. Asikate tamaa, asifikirie labda kila msanii anaweza akawa akaishi kama msanii mwingine. Kila mtu ana maisha yake.
Kabisa.
Kwa kama kuna mtu anataka kuja kwenye sanaa, aje kwenye sanaa, lakini aende taratibu.
Aje. Lovey Dovey.